Yaani na rosto ya mtungi, na rosto ya mtungi.
Ah, mimi mwenyewe ninayo kali kinoma.
Acha tu mwanangu. Yaani hapa mwanangu mpaka namcheki Keito basi hata tuchukue double kick. Oya smart.
Wow. Inakuwaje wanangu?
Kama kaa.
Kama kai.
Sogea huku sasa, mbona mbali mwanetu?
Ah, ni kwa nasema fresh.
Wacha masiala, inakuwaje mzee?
Sema fresh vipi? Kama kaa.
Kama kaa.
Vipi mwanangu?
Gudi.
Oh, kama kaa.
Utawala.
Uta.
Mwanangu hapa tusiende mbali mwanangu. Sisi tuna changamoto moja. Yaani hapa mwanangu stone hivi tumekaa kama mizoba tu na rosto kwelikweli ya tungi.
Mnalo?
Ya tungi kwelikweli.
Ah, mna mudi ya kulewa?
Ah, vibaya mno.
Vibaya mno.
Sasa vaibu lenu limekutana na vaibu langu. Nilikuwa na hamu kweli nimleweshe nani?
Tupo, tupo.
Ah, leo tunachakaa.
Tupo watu kulewa.
Si umeelewa hapo? Eh?
Watu kulewa tupo.
Kwa sasa hapa kipombe pombe tu mnachakaa.
Ndio. Niko na watu, mbona koli naacha?
Tondokeni sasa, tondokeni, tondokeni. Sasa sikia. Hapo mtakuwa na nauli.
Nauli?
Kwa sababu natamani twende sehemu fulani hivi. Tukifika kuhusu pombe tu mnachakaa.
Hapa kuna kipabu, hapa si kuna kipabu.
Hapa karibu, hapa karibu.
Kipabu hapa kwa mama nani hapa?
Hem, twendeni Mbeya. Mbeya we sehemu gani unaijua sehemu fulani kali hivi? Yaani tukifika pale kuhusu kulewa niacheni mimi.
Mbeya.
Mnachakaa.
Mbeya.
Mbeya.
Sema bado poa. Ule utawala tuweze tukachukue.
Fresh, fresh.
Wewe tukachukue
Sasa kama hapo
Fresh,
nguo, wewe tuchukue nguo.
kama mtakuwa na nauli nauli. Yaani cha msingi tu tufike pale kuhusu pombe niacheni mimi. Nauli tu za kufika pale.
Yaani hapa tukitoka hapa mpaka Mbeya na nauli zetu. Kwenda na kurudi.
Kuhusu tungi niacheni mimi, mnachakaa.
Ila pombe sisi, yani nauli sisi ya kwenda na kurudi.
Nauli tu ya kwenda na kurudi.
Mbeya.
Tukifika pale we kreti, we kreti.
Mbeya.
Mbeya hapo.
Nauli kwenda 40,000, kurudi 40,000, 80,000.
Tuchangamke. Mimi nataka nitibu Alosto, nitibu Alosto. Tondokeni wanangu.
Hapa nanga hamna kitu.
Wewe una jelo hapo.
No.
Jelo una.
Mimi fresh dadaka hata dabo mbele huko fresh.
Tuchukue nusu, tuchukue abuku. Hapa tu moja.
Wanangu. Wazee wa Donei. Poa.
Mwanangu unalala sana mwanangu, unalala sana.
Nimelala wapi bwana Nanga? Unajua tena asubuhi.
Maisha haya kama unajihisi wewe una hela, basi toa taarifa ili madili yaende kwa watu wengine.
Hela sina, hela sina, wewe nielekeze tu, mimi hela sina.
Sasa mtu unakaa unapambania dili ambao unajua kabisa mtu yuko busy kalala bwana, dharau hizo. Sikia hapa Gembe mimi amenicheki.
Hela sina bwana.
Ameniambia kuna mchongo. Sijui unaelewa, ndio maana nikasema kwanza ngoja nije hapa nikuulize mchongo wa 300,000 unafanya ufanye?
Ah, nafanya.
Unafanya?
300,000 nafanya.
Basi hiyo haina noma kwa sababu issue yenyewe si ilikuwa na nini tu? Matofali yale.
Unabeba.
Kubeba tu matofali na sio mbali, unatoa hapa unapeleka kwa hapa, yako mengi. Ila yako sio 1500, sio 2500, unabeba hapa unapeleka kwa hapa. Wanajenga maeneo yale yale. Yaani kama saidi ya fundi, ila 300,000 ukimaliza kuyakusanya yote matofali kwa sehemu moja pale.
Hamna shida hiyo Nanga, hamna shida hiyo.
Au sio? Basi hilo limeisha, hilo limeisha.
Nafanya.
Sema sasa hapo mimi ganji yangu napataje? Kwa sababu si unajua mjini hamna cha bure.
Mimi nitakupoza.
Sio kupozana hapo, natakiwa uniambie mimi nachukua shilingi ngapi ili mimi nichukue kabisa nikupe lako kamili.
Si 300,000? Basi hapo wewe chukua hata 50,000, wewe si mwanangu.
Bali mimi hapo nachukua 50 na Gembe alotoa dili nampa 50. Hapo nakuwa 50 50 unakula 200.
So mbaya, 200 so mbaya hiyo, so mbaya.
Unakula 200 hapo. Hapo inakuwa unyama kwa sababu pale gari iloleta ile pale nayo inatakiwa hela itoke mle mle. Sema wale tuliongea nao kwenye 120,000.
Watu wa gari.
Watu wa gari, matofali yalikuwa mengi yale. 120,000 kwa hapo inakuwa kama 80, 80 unaishi nayo. Ni unachukua hapa unaweka hapa. Sio sehemu kusema labda utachoka. Hapa kwa hapa tu.
Wapo yani gari elfu mimi napata 80,000.
120,000. Wewe unakula 80. Si hapa kwa hapa, yani unachukua hapo unaweka hapa, unachukua hapa unaweka hapa. Simple. Wale madogo tu wale ambao walikuwa wanatusaidia saidia mpaka kuhesabu siku wale unawapoza 30,000, unakula 50 yako. Hapo inakuwa unyama.
Kuna madogo tena wanasaidia.
Kuna madogo kuna madogo pale unawapa 30,000. Watu walikuwa wanahesabu hesabu matofali, walikuwa wanaangalia usalama pale. Unawagea hiyo hapo inakuwa utawala. Sema pale tofali moja likivunjika wanakata buku mbili. Pale tofali moja na pale amevunjika matofali sio matofali 10 yalivunjika pale. Kwa wamekata 20,000 pale. Kwa hiyo kuna kama 30,000 ya kwako. Wapo unapiga tu. Hayako mengi, sio 2500, sio 1500, unabeba tu unaweka hapo. Kwa hiyo kuna 30,000 pale. Hiyo 30,000 unaishi nayo.
Fresh, fresh. Mengine amevunjika vunjika umesema fresh.
Hayo yamevunjika, yamevunjika tayari ashapigwa mahesabu, ndio ile nakatwa tu kule 20,000 ile. Wewe unabakia na 30 hapo inakuwa dua. Sio, unaelewa? Sema ndo kuna yule jamaa yule ambaye anachota maji huko Ajili ya kuchanganya changanya simenti sijui nini yule. Yule alikuwa anamdai pale jamaa alioshusha tofali pale. Yule utamgea 25,000. Yule kwenye 30,000 utamgea 25,000 na mama chakula yule pale kuna washikaji walikula supu pale.
Kwenye hiyo 30,000.
Kwa hiyo utawagea 5,000 wewe maliza sasa hiyo kazi. Utawagea 5,000.
Saa malipo anakuaje malipo?
Kaka.
Ushapoteza hela. Ushapoteza hela. Yaani una nyota mbaya kweli kweli. Unajua hela zikupende wewe.
Hamna kaka. Yaani bora hata ingekuwa hela bro.
Ila
Hivi wanawake wana matatizo gani? Eh? Yaani wanahitaji nini katika hii dunia? Ameniambia mamake anaumwa yule mpenzi wangu Jennifer. Si unamjua yule kaka? Kaniambia mamake anaumwa, nimtumie hela. Nimemtumia shilingi 50,000. Jana kaniambia oh baby nimekumisi, sema nina shida na 30,000 nauli. Uko wapi? Oh niko Morogoro sijui nini na nini. Nikamwambia ah basi poa njoo, nikamtumia 30,000. Tangu saa 7 kaka mpaka sasa hivi hajatokea saa 12. Eh? Kaka, wanawake kwa nini wanakuwa hapo hivi?
njoo, njoo, njoo. Simama. Unaonaje hapa mazingira ukiangalia?
Mazingira yako fresh.
Unaonaje? Hayako fresh haya. Chukua hii miti yote, kusanya majani, weka kule, hii miti weka kule nyuma. Changamka.
Yaani kaka mimi nakwambia mambo ya msingi tena.
Chukua haya miti weka kule nyuma, majani kusanya weka pale. Nimemaliza, unataka nini tena?
Yaani kaka mimi nategemea ndo utanipa ushauri.
Na kuwesha kofi.
Oa.
Oi.
Huo mchongo vipi bwana?
Kama kawa.
Mchongo katoa Gembe, katoa Kito, katoa nani Juma Sada. Na hilo disco lako umechukua kabisa.
Vipi mwanangu, mbona gongo?
We nipange sasa, kama umechukua disco lako fresh, mimi naenda napiga mchongo chapo na umaliza na amsha. We nipe huo mchongo.
Yaani mbona umekuja na gongo hivyo?
Oa nanga, nige huo mchongo basi.
Ah. Basi tumwepushe shetani, naweza tukaongea hapa tukakwazana bure. Ngoja basi niangalie labda mtu yote anaweza akapiga hilo dili basi. Ngoja nitaangalia mtu akupiga hilo dili.
Kwa hiyo mimi unanikataa.
Ah, yaani sijaelewa mudi.
Wewe si unanigia mchongo, nigie mchongo, ndio maana nimekuuliza katoa Juma, katoa nani? Nigie mchongo ni ufanye chapo, hela yako usishatoa disco lako fresh.
Yaani umekuja na gongo, changamoto hilo gongo.
Ah, kuhusu gongo usiwaze mwanangu nanga, usiwaze wala nini.
Ah, basi mimi nimekuja kukupa hai tu mwanangu kuhusu michongo michongo, kama ikitokea nitakushtua kevo.
Wananga, ujue unazingua ujue.